Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni faida mbili, faida ya mafuta ya miski na faida ya kitunguu saumu. Darasa hili ni muhimu na ukasikiliza mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa sana ambayo utakwenda kuipata katika darasa hili. Kwa hiyo ni vyema wewe mtazamaji wetu ambaye unatazama chaneli yetu hii, basi ukatuliza akili yako na ukaweza kupata faida kubwa sana utakwenda kuielezea siku ya leo. Na bahati nzuri faida hii inawahusu upande wa kina mama na inawahusu upande wa kina baba katika haya ambayo kwamba leo tunakwenda kuyaeleza kunako mafuta ya miski na faida za kitunguu saumu. Ukirudi katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, hadithi sahihi kabisa, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, atibu tibi almiski. Mtume anasema kwamba mafuta mazuri kuliko yote basi ni mafuta ya miski. Mafuta mazuri kuliko yote ni mafuta ya miski. Na ukiangalia katika aya za Qur'an katika sura 86 83 aya 26, Mungu anasema khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Miski. Tunakwenda kuzielezea kwanza faida zake, alafu baada ya hapo tukaangalie faida za kitunguu saumu. Faida ya kwanza kabisa inawahusu upande wa kina mama. Mwanamama anapomaliza ile ada yake ya hedhi, yani amekwenda hedhi alafu akamaliza ile hedhi, basi amehusiwa au kawahusia Mtume Muhammad kwamba mwanamke ajitoharishe. Akijitoharisha basi achukue yale mafuta ya miski, atafute hata pamba iliyokuwa safi, na kama atakosa pamba basi achukue chochote ambacho kisafi laini, alafu achukue yale mafuta ya miski aingize pale katika farji yake, katika uke wake. Faida yake ni nini? Faida yake ya kwanza, inarejesha ile hali yake kuwa nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa. Lakini faida ya pili, inaondoa au inakata hata ile harufu mbaya. Maana mwanamke atakayetumia vitu kama hivi hatakuwa na harufu mbaya hata wakati wa tendo la jimai, hatakuwa katika hali kama hiyo. Hizi ni faida zinapatikana katika mafuta hayo ya miski. Leo wako baadhi ya kina mama, kina dada, wengi wao wana shida na matatizo kama haya ya kutoka uvundo katika sehemu zile za asili. Wengine achilia mbali uvundo wa hapa, wengine uvundo katika makwapa yao haya. Mwingine afahamu kumbe hata ndimu inasaidia kwa tiba ya kutoa ile harufu mbaya katika makwapa. Mwingine haelewi, lakini ipo siku nitakuja kuizungumzia hiyo ndimu jinsi gani inaondoa harufu mbaya ya makwapa. Kwa hiyo jambo la kwanza mwanamke atakwenda kutumia katika hali kama hiyo tuliyoeleza. Baada ya kumaliza hedhi atajitoharisha. Baada ya kujitoharisha atapaka na mafuta ya miski hayo. Sasa faida yake kwanza, inarudisha ule uke katika hali nzuri kuliko ilivyokuwa. Lakini faida ya pili, inakata na kuondoa harufu mbaya katika uke wake. Faida ya tatu, hata mwanamume akiingia basi utajisikia raha na kufurahia kabisa tendo hilo la ndoa. Hizi ni miongoni katika faida za miski. Hiyo ni ya kwanza, faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, kwa mtu aliyefanyiwa uchawi, mafuta haya ya miski yakisomewa rukia, basi yanakwenda kuua na kuharibu kabisa uchawi. Faida hizi zinapatikana katika mafuta hayo ya miski, kuondoa uchawi au kuharibu kama atakuwa yamesomewa rukia. Faida ya tatu, inaondoa maumivu ya kichwa. Kuna baadhi ya watu wanasumbuliwa sana na maumivu ya kichwa, yaani wahakai baada ya siku tatu, wahakai wiki nzima, yaani anaweza kashinda vizuri, ikifika jioni basi hali kama hiyo huwa inamkuta. Basi mafuta haya miski anatakiwa achukue, alafu awe ananusa. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kichwa, awe ananusa mafuta ya miski, basi ile hali ya maradhi ya kichwa inakuwa inaondoka. Hii ni faida ya tatu katika matumizi ya mafuta ya miski. Lakini faida nne, yanasafisha macho. Macho haya, kuna baadhi ya watu wallahi lazimu macho yao yana mtihani sana kabisa kabisa. Yaani mtu leo kijana mdogo tu ana matatizo ya macho.
Anafanyaje? Anachukua mafuta ya miski kidogo, anapakaa kama vile wanja katika macho yake. Wallahi lazimu hiyo hali inaondoka na anakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa kwa kutumia hayo mafuta ya miski. Hizi ni faida nne ambazo nimekupa, ziko nyingi, lakini nimekupa faida nne hizi katika mafuta hayo ya miski ambayo ukiyapata basi utakwenda kutumia kwa mtindo huu ambao tumeuelekeza. Turudi katika kitu cha pili ambao ni kitunguu saumu. Sasa kitunguu saumu nafikiri kila mmoja wetu anakielewa na anakijua. Faida ya kwanza, kinaondoa sumu katika mwili ya vyakula. Kwa maana kama kuna mtu amekula vyakula hivi kemikali manini, basi anachukua vile anaiponda ponda, anachanganya aidha hata kwenye maziwa, alafu atakuwa anakunywa. Kazi yake kubwa vinakwenda kuondoa sumu katika mwili wake. Lakini vile vile kutia nguvu katika mwili na kurudisha hamu ya tendo na ndoa kwa wanaume wale ambao kidogo ile hali imekuwa mtihani, na hasa wanaume pamoja na wanawake vile vile. Wanaume wenye hali ile ambayo kidogo inakuwa mtihani, na tunashindwa kulielezea vizuri kutokana na mazingira ya kuielezea jambo kama hilo. Kuna baadhi yetu sisi kwamba ile hali haiko sawa sawa. Kwa hiyo hii inakusaidia kurudisha ile hali, na kadhalika vile vile inamsaidia mwanamke kurudisha hamu ya tendo la ndoa kwa mtu ambaye atakayetumia hiki kitunguu saumu katika mazingira na hali kama hiyo. Lakini vile vile inasaidia sana kurudisha nuru ya macho ambayo yamefifia katika mwili wako. Hizi ni miongoni katika faida ambazo zinapatikana katika kitunguu saumu. Lakini faida ya tatu, inaondoa jini mahaba. Kitunguu saumu kwa mtu mwenye jini mahaba, aidha mwanamume au mwanamke, anachukua yale majani yake kitunguu saumu, alafu anatia katika moto, kisha baada hapo anakwenda anajifunikia yale majani yake kwa muda wa siku 7. Basi yale majini mahaba mara nyingi huwa hawapendi kabisa kusikia ile harufu ya mafuta haya ya kitunguu saumu. Kwa hiyo wanakimbia na wanahama kwa mtu atakayefanya hivyo. Hiyo ni faida ya ngapi? Ni faida ya tatu. Ni faida ya tatu. Au kwa mwanamke ambaye akienda katika tendo la ndoa huwa anapata maumivu katika tumbo, au husikia maumivu kwenye kinena, au muda mwingine hupoteza hisia na hamu ya tendo la ndoa, na yeye atatumia mafuta kitunguu saumu, lakini utumiaji wake atakuwa na kiponda kile kitunguu saumu. Baada ya kukiponda anachanganya katika maziwa na asali kidogo, alafu atakuwa anakunywa kwa muda wa siku 7. Basi hali inakuwa katika mazingira na hali kama hiyo. Hii nayo ni faida ya mtu ambaye anaweza akatumia kitunguu saumu. Lakini faida ya mwisho kabisa ni kwa wale wanaume ambao wameathirika na masturbation, punyeto. Kuna baadhi ya watu wamejichua chua sana kiasi kwamba anafikia hatua zile nguvu zimeondoka, yani hata hatua hata jamaa yule anakuwa mtihani kusimama, basi naye anaweza akatumia katika hali na mtindo kama huo ambao tumeueleza hapo inshallah. Na matumizi yake anatumia kitunguu saumu hicho kwa njia ya nini, ya kupakaa, lakini atatumia kutumia kupakaa na atachanganya vile vile kunywa pamoja na mafuta ya habati sauda pamoja na maziwa. Kwa hiyo kuna sehemu atakuwa anapakaa na sehemu atatumia kunywa kuchanganya na mafuta ya habati sauda kwa ajili ya mtu mwenye shida ya